Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kuelekea katika msimu mpya wa mashindano wa mwaka 2025 2026. Fahamu klabu ya soka Simba kwa sasa wamedhamiria kufanya usajili makini, na ndiyo maana tunaona kila mchezaji ambaye anashushwa watu wengi wanavutiwa naye kwa jinsi ambavyo Simba wanasajili, kwa sababu ukiangalia ni wachezaji ambao wanafahamika uwezo wao. Kwa hiyo kwa upande mwingine hii haiondoi shaka, na yote ni kutokana na mapendekezo ya kocha ambaye anakinoa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Hapa tukienda kumwongelea mtaalam Fadlu Davids ambaye ndiye kapewa jukumu la kuongoza usajili ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Sasa fahamu tunashuhudia klabu ya soka ya Simba walikuwa wakihusishwa kumsajili mchezaji Faisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto, lakini tunaona usajili huo umeweza kufa kutokana na nyota huyo kuweza kuongeza mkataba wa kuendelea kusalia ndani ya klabu ya soka ya Azam mpaka mwaka 2028. Sasa katika sekta ambayo Simba wanataka kuiboresha zaidi katika eneo la kiungo, basi ndio hilo ambalo Simba wanataka kuliboresha kwa sababu wanataka kupika ama kutengeneza magoli mengi. Sasa miongoni mwa mchezaji ambaye Simba kwa sasa wamefungua mazungumzo ya kuzungumza naye ni kiungo mshambuliaji anayecheza timu ya taifa ya Uganda, bila kusahau katika klabu ya soka ya Vipers Soccer Club ya nchini Uganda. Hapa tukienda kumuongelea Allan Okello. Allan Okello amekuwa kivutio kikubwa katika michuano mikubwa ya CHAN ambayo inaendelea ukanda wa Afrika Mashariki. Yani tunaona mchezaji huyu amekuwa katika kiwango bora sana na kuweza kuwavutia watu wengi. Sasa Simba na wenyewe pia wanamfuatilia kiungo huyu ili waweze kumsajili kuelekea katika msimu ujao wa mwaka 2025 2026. Allan Okello ni kiungo ambaye tunaona anatumia mguu wa kushoto, ana uwezo wa kucheza namba 9, ni kama standing striker, ana uwezo wa kucheza namba 7, ana uwezo wa kucheza namba 10, ana uwezo wa kucheza namba 11. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ukimpata unaweza kumtumia popote kule. Kwa hiyo tunaona Simba wamevutiwa na kiungo huyu ambaye thamani yake inakadiriwa ni zaidi ya bilioni 1 kwa fedha za Kitanzania. Kumbukwe alianza kucheza soka la kulipwa katika klabu ya Kampala City ya pale pale kwa nchini Uganda, kisha tunaona akajiunga na klabu ya Paradou mwaka 2020, ambapo Paradou ni klabu ambayo inashiriki ligi kuu nchini Misri. Kisha akarejea tena Kampala City na mara baada ya hapo tunaona akauzwa mwaka 2023 na kujiunga na klabu ya Vipers. Mchezaji huyu ni kiongozi akiwa uwanjani kutokana na tabia yake ya upole, kwa sababu ukiangalia hata katika timu ya Vipers yeye ni captain. Timu ya taifa Uganda CHAN yeye ndiye captain, na tunaona aanza kucheza katika soka la kulipwa akiwa ni mdogo sana, na tunaona kwa upande mwingine akiwa ana umri wa miaka 25 tayari nyota huyu tunaona ameanza kuitumikia timu ya taifa ya Uganda. Tumemshuhudia katika michuano ya CHAN amekuwa katika kiwango bora sana. Kwa hiyo nyota huyo mwenye pia amevutiwa na project ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club chini ya kocha mkuu, hapa tukienda kumwongelea Fadlu Davids ambaye naye pia anamfuatilia kwa ukaribu. Fadlu hasajili mchezaji pasipo kumjua. Basi kwa upande mwingine naye pia amevutiwa na uwezo wa kiungo huyu ili aende kupika magoli pale ndani ya klabu ya soka ya Simba. Licha ya Simba kumsajili Neo Maema kutokea katika klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns, lakini bado wanafikiria kumpata Allan Okello. Kumbuka kauli ya Ahmed Ally aliweza kuthibitisha kwamba katika michuano ya CHAN inaendelea, basi vile vile waendelea kuscouting wale wachezaji ambao wanafanya vizuri ili waweze kupewa mikataba ya kuitumikia klabu ya soka ya Simba kuelekea msimu ujao. Na nyota huyu vile vile anavutiwa kuja kucheza soka hapa nchini Tanzania katika vilabu vikubwa kama Simba, Yanga, Azam. Umeona, kwa sababu ni vilabu ambavyo vinashiriki michuano mikubwa, kwa hiyo inakuwa naye pia ni fursa kwake yeye kuweza kujitangaza kimataifa. Tuambie eneo la comment, je, Allan Okello ataweza kuisaidia klabu ya soka ya Simba? Unao nafasi ya kwenda eneo la comment. Je, usajili huu katika 100% unaupa asilimia ngapi? Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma.